Yuboxtv.
Wanda ndani ya nyumba naye ameshashuhudia draw ambayo imefanyika hapa, ameshaona kwamba mnyama Msimba anaenda kukutana na Al Ahly, naye atazungumza. Kwanza anatabasamu baada ya kumsikia Al Ahly. K, mambo vipi?
Sio kama nimefurahi sana. Ni mpinzani ambaye hatujatamani kukutana naye kwa sababu tumeshamzoea. Ni kawaida kwetu tunamfunga.
Au ni mgumu
Sasa mgumu kaka kaja mara ngapi, tumemfunga mara ngapi kwani hapo? Alisha kutoka kwa Mkapa hapo? Hajai kutoka. Kwa hiyo tutaka ladha mpya. Mamelodi Sundowns. Yaani mimi nilikuwa nikilala nikiamka namuota huyo jamaa. Lakini ndio hivyo tumemkosa.
vipi sasa huyu alijileta?
Ni timu nzuri, ni bingwa pia wa klabu bingwa barani Afrika, kwa hiyo sio wa kipolepole, sio kinyonge. Kwa hiyo binafsi tumefurahi na hii ndio maana halisi ya klabu kubwa barani Afrika, na hizi ndio klabu kubwa barani Afrika ambazo zinakutana kwenye mashindano haya. Yeah.
Unadhani sasa huyu Al Ahly ambaye ameshajinasibu mashindano makubwa barani Afrika yote ni ya kwake, na yeye anakuambia ni rahisi kucheza naye kwenye makundi, ila mkishafika kwenye mtoano shughuli lazima malizane na nyinyi, mnaanza naye kwenye mtoano
Na sisi tunajua kwamba hii shughuli ni pevu. Kwa hiyo tutajipanga. Tutajipanga. Na yeye mwenyewe anajua kwamba kwa Mkapa sitoki. Na wakati tunajiandaa tunajua kwa namna ambavyo ugumu utakwenda kuwepo. Lakini sisi hatuna jinsi kushinda. Na safari hii tutamuonyesha, yani hakuna rangi ambayo ataacha kuona Al Ahly pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20. Yani hakuna rangi ambayo ataacha kuona. Kila rangi ataiona siku hiyo.
mpaka za Yanga,
Na tunamkumbusha kwamba usitaje watu ambao hawapo.
rangi zote ataiona,
Tunazungumzia mashindano, tunazungumzia klabu kubwa 8 ambazo zinashiriki haya mashindano. Kama huyo klabu uliyotaja haipo, hatuwezi kuzungumzia hapa.
hata rangi yake hata uiona.
Hili ni jambo la mnyama. Sasa sawa kaka. Hili ni jambo la mnyama. Ataiona kwa bahati mbaya. Lakini hili ni jambo la mnyama. Itaonekana hata ile si njano. Tanzania pia ina njano. Tanzania ina njano na kijani. Kwa hiyo binafsi yangu mimi naamini kabisa tutakwenda kufanya vizuri. Na Al Ahly tutamuonyesha uhalisia wa mnyama anapokuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kile kipindi tulikuwa tukimfunga tunamuonyesha tu kwa uchache. Lakini safari hii tunajua hii ni nafasi ambayo tunatakiwa tushinde na tushinde kwa idadi kubwa ya magoli ili tuweze kujiwekea nafasi nzuri. Kwa hiyo hatuna namna ya kushinda, sio kushinda, kushinda kwa idadi kubwa ya magoli kuanzia 3 na kuendelea. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo hata kama kaka tunataka tutoe kafara tukutoe wewe, tunakutoa.
Mimi tena kwani mimi wa kwenu?
Mnyama ashinde 5, wewe utatolewa kafara.
Ni mko wengi sana nyinyi.
Kama inawezekana wewe, kwa sababu sometimes majini anataka watu waende pua pana. Watu waende pua pana, masikio yalokaa hivi kidogo, jioni.
Kwa mimi nina pua pana.
Kwa hiyo tunaweza kukutoa vile vile. Lakini all in all tutacheza mpira. Beli lazima itembee. Mechi za wanaume sio wavulana.
Kikosi chako hiki ambacho umekishuhudia kuanzia kwenye ngao ya jamii, ligi kuu mechi mbili, vipi kina kuthibitishia kwamba huyu mnyama
Na uzuri ni kwamba linapokuja kwenye swala la kimataifa, mnyama huwa ana sampuli yake, ana mpira wake. Na wakubwa wote wanajua, Waarabu wote, Raja Casablanca anajua. Yule Raja hayupo kwenye mashindano. Yule nilikuwa namtamani sana, lakini all in all tutakutana naye tu popote tu pale. Lakini uzuri sisi tuna Simba ya aina nyingi, tuna Simba ya kimataifa. Kwa hiyo linapokuja swala la mashindano ya kimataifa, mnyama anakuwa ni tofauti kabisa. Ni kama anavyokuwa mawindoni, kwenye mbuga yake akitafuta mawindo. Sasa afu hapo mkuta na njaa kali. Sasa yaani safari hii wanasema eti oh, Simba akiwa na njaa akikosa chakula anakula hadi majani. Safari hii hatuli majani, tunataka mnyama, tunataka tule nyama. Tunahitaji, lazima tupambane.
hii? Mna mashindano mengi sana, kuna Super League, kuna klabu bingwa, kuna ligi kuu, kuna FA, yani kote huko nyinyi mpo.
FA, Mapinduzi.
Vipi sasa dozi zitatembea kote au kuna sehemu tu?
Na ndio maana halisi na tunakwambia Simba ndio baba wa mpira katika nchi hii. Huwezi kuwa tu na uvulana wako ukapewa vitu vingi kama hivi. Na baba siku zote, wewe mwanaume siku zote unapewa majukumu. Sasa mvulana bado kwanza miaka 18 huko watoto wadogo hawa unambandika majukumu ya utamuua. Ndio maana sisi tumepewa mzigo wote huo. Sasa na kila sehemu tunahakikisha kwamba tunatetea kile ambacho tunakihitaji. Sasa safari hii mashindano haya ni kufika nusu finali. Mashindano ya klabu bingwa pia ni kufika nusu finali. Na kabla tujakutana na Al Ahly tayari tutakuwa tushaingia hatua za makundi klabu bingwa.
Kwa sababu Power Dynamo akwenda kumnyoa kwao, anakufa na hapa.
Anaisha, shughuli yake inaishia hapa.
Balaa ni zito sana.
Balaa ni zito Bwana, neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao sasa wanaamini Simba huku hawezi kutoboa huku kwenye klabu.
Baby Mary Mashabiki wa Simba tena? Kuna mashabiki wa Simba ambao
Kuna watu wanaamini huu mlima ni mgumu.
Nani huyo?
Mashabiki Haijalishi wa Simba au wa timu zingine, ila wanaamini huu mlima ni mgumu.
wa wapi? Tukiridhika mashabiki wa Simba na tukiamini kwamba tunatoboa, inatosha. Simba ni ya kwetu, sio mtu mwingine. Hao wengine ni vasokoro kunyo tu. Wasona huku hawana huku. Hao wengine tu hawahusu. Yaani sisi wenyewe tumeridhika kwamba tunatoboa. Sasa hao wengine yani hao ni kama wanavamia shughuli hawajaalikwa. Sasa maneno ya mkosaji.
Mimi najiuliza swali moja. Tanzania hii ina vilabu vingi sana, lakini Super League Pointiwa mnyama.
Ni mnyama.
Kule kwenye Super League kuna timu 8, lakini wakasema mechi ya kwanza ya ufunguzi icheze kwa Simba. Kwa nini?
Kwanza hii ni heshima ambayo tumepata kama Simba Sports. Tunashukuru CAF kwa kutuheshimisha na sisi tutarudisha fadhila kwa kumfunga Al Ahly si chini ya goli 3. Ehe. Hiyo ndo maana halisi ya kupewa, ufunguzi. Yaani unajua sisi ndo last born wa CAF. CAF wasipoiona Simba, yani wameona tukimpa timu nyingine wakaanzia sehemu nyingine tutakosa ile ladha kamili. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kupewa heshima na sisi tumeipokea heshima na tutawaheshimisha pia CAF kuona kwamba walichokifanya hawajakosea, walikuwa sahihi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tutafurahisha CAF, watafurahi. Admini wa CAF ataenjoy sana, ataposti sana magoli. Mara la Baleke, mara la Moses Phiri, Jose Luis Miquissone, Klamo. Yani siku hiyo tunamaliza mechi na Al Ahly. Yani admini anachagua aanze na goli gani kuposti. Yani safari hii kaka, yani kama ni kafara tutatoa. Kwani tukikutoa kuna hasara? Yaani mnyama mfunga Al Ahly goli.
Na familia huyu.
Ujisikii vizuri kwamba Hata malaika watakupokea huko akikupepea kama umetoka kihaki.
Na familia huyu. Kufa kwa sababu ya mnyama.
Umekufa kihaki, unatetea nchi. Sio mpaka ufe na mabomu. Sawa sawa.
Sema Mwina Kaduguda. Si Mwina Kaduguda, unakumbuka alichosema?
Sasa inawezekana labda ni wewe ndio umepointiwa. Nakutoa tu.
Kaduguda alisema yani kama kuna kafara inabidi atolewe.
Yaani kwa namna yoyote ile.
Yeye alikuwa yuko tayari.
Kaka, Al Ahly tushakumfunga.
Ndio.
Na safari hii tunachokibadilisha ni kwamba Al Ahly hatumfungi tu, tunamfunga goli zaidi ya 3. Sawa. Lakini lazima tumfunge, lazima mambo mengi tufanye kwa namna moja ama nyingine. Umeridhika?
Mimi nimeridhika.
Mlisema dakika 5 zimezidi, mnanilipa?